Ndugu zangu, ujumbe wangu baada ya Ramadhani, ili ionekane Ramadhani yako imekubalika, ni kutokurudi katika yale uliyomwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Kama ulikuwa usali, anza kusali. Kama ulikuwa mzinifu, oa. Kama ulikuwa ni ulevi, acha ulevi. Usirudi yale uliyoombea msamaha kuyatenda, utaangamia. Juisi za kila aina zimejaa, lakini ukuta jitu na akili yake linakunywa pombe. Sisi nchi yetu hii ni ya tatu Afrika kwa kuwa na ng'ombe wengi, lakini ndio mna wajinga wengi, hawanywi maziwa, wanakunywa pombe. Wewe chakula gani unaenda kunywa peke yako, huwezi kumpata mwanao? Kuna mlevi ulishamwona anamshika mtoto akaenda naye mpaka baa, nipe mbili na umpe na mtoto. Sasa ile unaipata raha ya pesa, uende nyumbani ukale na mkeo na watoto. Ndio raha ya pesa na ndio raha ya maisha. Ndugu zangu, nimalize kwa kusema akhera ni karibu sana, tofauti na tunavyoitazama akhera. Kama kuna pahala ni karibu sana ni akhera. Akhera ni karibu sana. Usiakhirishe kufanya matendo yako mazuri. Fanya matendo yako mazuri, ndiyo yatakayokwenda kukusaidia. Hakuna chochote wala lolote litakalokusaidia kama hukwenda na matendo mazuri. Iambie nafsi yako imetosha. Huwezi kuifuta Ramadhani, mwezi mmoja Ramadhani umeshaifuta. Wenzetu walikuwa wanaomba saumu zao zikubaliwe miezi mitatu. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema tulikuwa tunaomba na Mtume saumu zetu zikubaliwe mpaka tunakwenda hija, tunamwambia Allah kubali saumu zetu, Allah kubali, mpaka wanakwenda hija. Kila kiswali anamwambia Mungu saumu yangu ya Allah, saumu yangu ya Allah. Alafu sisi machinga tu, hatuna lolote, akhera tupo, duniani hatupo. Eti jitu kamaliza Ramadhani juzi leo kisha rudia kwenye mambo ya ajabu sana. Kuna kauli moja ya Mtume nimalizie, inatisha sana. Alisema rubba saim an yujaza biljui wa atsha, huenda mwenye kufunga malipo yake yakaambulia kushinda na njaa na kushinda na kiu. Yani hata hana atakachokuta mbele ya Allah. Alishinda na njaa bure, akashinda na kiu bure, kwa sababu baada ya saumu tu alirudia kwenye maasi. Haiwezekani. Ndugu zangu, tubadilike, tubadilike, tujionee huruma, tubadilike. Akhera ni karibu sana, akhera ni karibu sana. Mtu akishaenda pale, kama hakwenda na matendo basi tena.